Ni nzuri kama mlivyoiona, na wachezaji wengi wenye uzoefu. Wengine nimewahi kuwa nao Mbeya City na walimu vile vile, walimu wazoefu, ingawa ni wanafunzi wangu wote wawili, lakini ni walimu wazoefu. Mimi nafikiri cha kukielezea ni kwamba timu yetu tunazidi kuijenga, hasa ukiangalia leo tulikuwa na wachezaji wawili wapya ambao tumewaingiza na wameonyesha uwezo, ingawa hawana match fitness.
Labda pengine hii ni kama ndio umewasha kuelekea michezo miwili ambayo imesalia kwenye raundi ya kwanza ya ligi kuu, au pengine wanamtwara wategemee nini?
Kwanza muendelee kutuunga mkono. Najua timu ina matatizo mengi, wala siwezi kuyaeleza hapa, lakini nafikiri wachezaji wanajaribu kupambana. Tuna wachezaji watano tumewasajili hapa, wamecheza wawili tu, watatu bado hawajaingia kwenye mfumo kwa sababu ya utaratibu wa TFF. Lakini nafikiri tukiwapata wale watatu wengine na hao ambao tulikuwa nao na tukiendelea na mazoezi kama hivi, tuna muda wa wiki moja, nafikiri timu yetu inaweza ikawa nzuri, ikawa nzuri.
Ulipopokea mechi, kwa maana timu ulicheza mechi kadhaa na haukuwa na baadhi ya wachezaji ambao leo umecheza nao, unaona mabadiliko gani kwenye kikosi? Na watu wana hofu sana nafasi ambayo timu ipo kwa kiufundi, unadhani kuna nafasi ya kuchoropoka kushuka daraja?
Kwanza mashindano ni kwamba mpaka ligi ishe. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hapa nilipo naweza nikashuka daraja. Hata wewe mwenye pointi 28 anaweza kawa mwisho. Mimi nafikiri cha msingi ni kila mechi tucheze tupate matokeo. Na kama ninavyosema kwamba tatizo letu kubwa lilikuwa mbele na watu wote mlikuwa mnaona, lakini leo kwa vijana wawili waliocheza, Vitalis pamoja na Omari Mponda, wameonyesha uwezo mkubwa, ingawa kwamba hawana match fitness. Kwa hiyo watakapokuwa wanafanya mazoezi, nafikiri na wakiungana na wale wachezaji wengine wa zamani, nafikiri tunaweza kuwa na timu nzuri ambayo inaweza ikatupa matumaini ya kubaki daraja.
Pengine kiufundi wapi ambapo mwalimu umeongeza, kwa sababu ni wachezaji wawili tu ambao wameongeza nguvu kwenye hiki kikosi na imeonekana umepata matokeo hivi leo. Pengine unafikiri ni kipi ambacho mkiongeza, pengine wanamtwara kutaka kufahamu?
Kwanza sio ni hao wawili tu. Leo tulikuwa na mapungufu ya wachezaji watatu ambao ni regular players kwenye timu yetu. Samuel hakucheza, Paul Maona hakucheza, ni kwa sababu Paul Maona anaumwa na Samuel ana kadi. Lakini mimi nafikiri nilichokiongeza kwanza kujenga ari ya kutaka kushindana. Lazima wajenge ari ya kutaka kushindana pamoja na kwamba position yetu ni sio nzuri. Lakini la pili, unaona wanacheza flow ya mpira. Mpira lazima uchezwe kutokea nyuma na kwenda mbele. Lazima uchezwe, na hicho ndio ninachosisitiza. La msingi ni kwamba tuna muda wa kutosha na bado tuna mechi 23. Kama wanamtwara wakatuunga mkono, unajua wapenzi wanapokuja kuangalia mechi kama hii wanahamasisha wachezaji kucheza. Kwa hiyo wao wanaingia mpirani, wajaribu kuishangilia timu yao. Hatujashindwa bado, hatujashindwa. Kwa hiyo mimi nafikiria tushawahi kuwa wa mwisho wakati tuna mechi 10. Sasa tuko wa mwisho wakati tuna mechi 23. Kwa nini tukate tamaa sasa hivi? Mimi nafikiri tutafanya vizuri na tutatoka hapa tulipo.
Shukrani.
Asante.